Ufalme wa Mungu. Ni kweli. Ni kweli kabisa hicho kinachosemwa. Lakini wanayofanya hayo hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Lakini je, sasa kama hii ni kweli, hii sasa hivi tumesema 19 kama ni kweli, then Wagalatia 3 mstari wa 13 ni uongo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahimu yafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hii ni uongo. Twende polepole. Kama Wagalatia 5:19 kwenda hapo chini ni kweli, then Wagalatia 3:13 ni uongo. Kwa hiyo kumbe inatakiwa tuwe wanafunzi, tukae tutulie, tujifunze hivi vitu, tuvione jinsi vimekaa. Paulo is very smart. Ameviandika hivi vitu katika namna ambayo iko systematic, yani katika namna ya mtiririko ambao uko sahihi kabisa. Ila sisi sasa tunajichanganya, maana tunataka kujifunga kwenye kitu kimoja, hatutaki kufuata mtiririko mzima. Wa nini anakisema Paulo? Paulo amezungumza hicho kitu kwenye 19, lakini ameanza kuzungumza kuanzia kwenye 5:1. Lakini hiyo 5:1 pia ameizungumza kuanzia kwenye 4:1. Hiyo 4:1 pia ameizungumza kuanzia kwenye 3:1. Vyote hivyo unatakiwa uanze kuvifuata ili upate ni nini alikuwa anasema. Lakini tusiende huko kwenye 5:1, kwenye 4:1, sio ngapi. Tuanzie tu 5:1 tuone alikuwa anazungumza nini. Anasema katika uungwana huu Kristo alituandikia huru. Anasema aha, kama Kristo kweli ametuandika kuwa huru, then Wagalatia 5:19 ni uongo. Lakini kama Wagalatia 5:19 kuelekea hapo chini ni kweli, then Wagalatia 5:1 ni uongo. What is this now? What is this now? Anasema hivi, kwa uungwana huu, uungwana yani haleluya, ni uungwana. Katika uungwana huu Kristo alituandika huru. Kwa hiyo tusinaswe wala anasema unatuandika huru. Kwa hiyo tusimame, simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Kumbe kuna namna unaweza kunaswa kwenye kongwa la utumwa. Kongwa la utumwa ni nini? Unarudishwa kwenye sheria. Lakini Kristo amekuandika huru. Alikwambia Bwana, kuanzia leo mtu asikuhukumu kwa chochote, asikwambie kwamba wewe ni mwasherati, usikubali. Hata kama ukiwa ni mwasherati, ila akikwambia wewe ni mwasherati usikubali. Hata kama ni mwizi, akikwambia wewe ni mwizi usikubali. Hata akikwambia chochote atakachokuambia usikubali. Kwa nini? Amekuandika kuwa huru. Kwa hiyo anasema simameni, maana yake simameni, maana yake nini? Aminini. Aminini. Muamini kumefanya nini? Kwamba mimi nimeandikwa kuwa huru. Hilo ni swala la imani sasa. It takes faith. Hilo ni swala la imani, inachukua imani. Haiwezi kuja tu hivi. It takes faith. Kwa nini? Kwa sababu usiposimama utanaswa. Kwa simameni, msinaswe tena kwenye kongo la utumwa. Kongo la utumwa nini? Sheria za kusema wewe ni msherati, wewe ni mfisadi. No. Tusimame. Kuna mara fulani Mungu na Musa aliwaambia wana wa Israeli, sema simameni muone wokovu wa Bwana. Anasema msipigane, msifanye chochote, simameni tu. Maana yake nini? Aminini. Aminini. Kwa na leo Kristo anazungumza, simameni, aminini. Na msinaswe tena na kongwa la utumwa, yani msiingizwe tena kwenye nini? Kwenye sheria. Kwa sababu kuna uwezekano wa kuingizwa kwenye hizo sheria. Kivipi? Tuendelee kusoma uone. Anasema hivi, tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa, yani maana yake mkiifuata Torati, kwa sababu wakati huo alikuwa anaambiwa lazima mtahiriwe, lazima mtahiriwe ndio muweze kuwa na wokovu. Anasema mkitahiriwa. Sasa hivi kutahiriwa ni dawa.
Na sasa hivi hadi kuna kampeni ya kiserikali kuhusu kutahiriwa, watu kabisa wanapelekwa kabisa tohara kabisa ya kiserikali. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya afya. Ila wakati ule ilikuwa sio afya, ilikuwa ni